Nashukuru kwa kututengenezea barabara. Tulikuwa na shida kwa kupita tabu na mamimba yetu haya, na watoto wanaumwa, na sisi wenyewe tukifika hapa tunazama, tukija barabara hii tunazama, lakini kuanzia leo tunashukuru sana.
Wakazi wa kata za Namtumbo na Ruinga wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma wamemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wa jimbo la Namtumbo ambaye pia ni waziri wa Katiba na Sheria Dr. Juma Zuberi Homera kwa ujenzi wa barabara ya Mandepwende kwa kiwango cha zege. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya miundombinu katika eneo hilo, hali iliyosababisha usumbufu mkubwa hasa wakati wa mvua. Wameeleza kuwa jitihada za mbunge wao Dr. Homera zimezaa matunda kwa kipindi kifupi tangu wachaguliwe.
Naitwa Esdras Pasuelo, ni mkazi pia ni mfanyabiashara kijiji cha Mandepwende. Binafsi nimefurahi kuona huu utendaji wa kazi ambayo inaendelea hapa kijijini kwetu. Kweli barabara ilikuwa ni chafu na mbovu. Namshukuru kiongozi wetu ambaye ni Homera kwa kutuwezesha kwa kufanya hii kazi. Naamini ameturahisishia hata sisi wafanyabiashara, kuturahisishia barabara, usafiri, kusafiri kwa urahisi, kurahisisha kupata mahitaji yetu.
Zaliamu Omari Bagaya. Nashukuru bana nani Samia, tunashukuru kwetu, likina shida sana za barabara na bwana Homera. Hatukuamini kama tukuo mtaje utatengeneza hiyo barabara. Tukiumwa shida hapapitiki hata kidogo. Tulikuwa tunahangaika, kwa hiyo tunashukuru kweli.
Majina anaitwa Zuberi Siraji Mkengera. Wananchi wamekuwa na furaha baada ya utengenezaji wa hii barabara. Karai ilikuwa kubwa. Kwa hiyo katika hili wananchi wameridhika na kazi iliyofanyika na Dr. Zuberi Homera, na hii yote imetokana na kuwa pamoja na rais wa nchi Dr. Samia Hassan Suluhu, ushirikiano wake alioonyesha, wakatengeneza mafiga haya matatu.
Ajuae Mohamed Lusulo ni mkazi wa kata hii ya Ruinga, lakini pia ni cha kwanza kabisa tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hichi alichokifanya akishirikiana na Daktari Juma Zuberi Homera. Barabara hii watumiaji wake ni wengi mno na ina uzalishaji mkubwa sana. Vijiji karibia vitatu vinne vyote vinapita barabara hii kwenda huko kwenye mashambani kwa ajili ya kutafuta riziki. Lakini wakati wa masika hapa ilikuwa gari pikipiki ikija maeneo haya inalazimika kugeuka ili kutoka kwa ajili ya tope na maji kuwa mengi. Wakati tunamfuatilia kwenye mikutano yake, yeye alikuwa anasema yeye ni big brain. Kwa kweli yeye ni big brain.
Jina naitwa Masumbuko Selemani Mbirangu, miongoni mwa mfanyakazi wa hapa barabarani darajani Mtonya. Cha kwanza nikishukuru Mama Samia, nikimshukuru kwa kutuletea maendeleo ya kutengenezea barabara, kwa sababu barabara hii mimi na miaka mpaka sasa na miaka kama 26 hivi toka nizaliwe, lakini ukija kuangalia miaka hii yote, miaka kama 15 ya nyuma, ina maana hapa palikuwa pachafu, wazee wetu wakiwa na laumu sana kuhusu hii barabara. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika miaka hii hapa karibuni, baada ya kupata kiongozi wetu Dr. Juma Zuberi Homera, amepambana pamoja akishirikiana na diwani. Kwa hiyo tunamuomba diwani amsapoti, amfuate Juma Zuberi Homera, ashikamane. Tunahitaji maendeleo zaidi.
Kwa majina naitwa Isa Yusufu Mkupa, niaba ya wananchi wa Mandepwende natoa shukrani kwa mbunge wetu wa jimbo la Namtumbo kwa jitihada zake kwa muda mfupi anazozifanya. Kwa kweli tuna matumaini makubwa sana.
Kwa mujibu wa msimamizi wa ujenzi wa barabara hiyo Godfrey Komba, amesema mradi huo una urefu wa kilomita 3 na hadi sasa umefikia asilimia 64 ya utekelezaji na unatarajiwa kukamilika kwa wakati kama ilivyopangwa.
Kama ni wiki mbili nadhani tunamaliza. Sasa tumefikia mradi karibia asilimia 64. Sababu kipande hiki chote tunachokiona ni kinasumbua. Hali ya kwamba hadi tumelazimika kumwaga zege. Kwa hiyo kipande cha zege tuna asilimia kama 80, ila kipande kilichobaki ni kwa ajili ya kuchonga tu barabara. Ila zege tunamaliza nadhani kama siku mbili mbele, kilichobaki kitakuwa kwa ajili ya kuchonga. Sio kwa ajili tu ya wananchi, hata wafanyabiashara pia, kwa sababu unaona ile reli ni kwa ajili ya magari makubwa semi na kijiji ni kinalisha kabisa Namtumbo. Kwa wafanyabiashara, wananchi watanufaika pia na huu mradi. Barabara ni kiwango cha hali ya juu.
Kwa kama unavyoona ni reli hapa.
Akizungumza kwa niaba ya mbunge Dr. Juma Zuberi Homera, mwenyekiti wa jopo la wawakilishi wake Mwalimu Saidi Homera amesema ofisi ya mbunge itaendelea kuhakikisha changamoto za wananchi zinapatiwa ufumbuzi kwa wakati ili kuharakisha maendeleo. Ameongeza kuwa miradi yenye uhitaji wa haraka kama barabara hiyo inapewa kipaumbele maalum ili kuondoa adha kwa wananchi.
Nyakati za masika huwa haipitiki kabisa. Kwa hiyo wananchi kama wanabeba mbolea wanalazimika kuzunguka kupita njia ya Mtonya karibu kilomita 26. Umbali kutoka Namtumbo ni kama kilomita 6 tu. Kwa hiyo barabara itakuwa ni msaada mkubwa sana. Kwa hiyo nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuwezesha fedha ili kuijenga barabara hii. Lakini pia tuwashukuru mainjinia wa TARURA kwa kuweza kuisimamia vizuri hii barabara kwa kiwango hiki cha zege, ili sasa kuwafanya wananchi wetu waweze kupita raha mustarehe. Lakini pia hii barabara itawasaidia sana katika shughuli zao za uzalishaji mali.
Ujenzi wa barabara ya Mandepwende unatarajiwa kuboresha usafiri na usafirishaji, kuchochea shughuli za kiuchumi na kuinua ustawi wa wakazi wa kata za Namtumbo na Ruinga kwa ujumla. Kutoka hapa Mandepwende, wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma, mimi ni Shehani Mzaina.